Na sikuwa namfanyia mtu ili anione. Tena kwa kipindi hicho nilikuwa nimefunga mwaka mzima, nilikuwa ananiambia jamaa yangu tu ili asijisikie vibaya labda anapokuja na chakula. Wengine hawakuwa wanajua. Walikuwa wanasema, mbona unakataa kula? Naambia Bwana, nikujue kwanza, nikujue. Siku moja nimeimba mahala, watu wananiambia, kijana, ulipoimba tulitetemeshwa. Nikamwambia Mungu, bado mimi sijakujua, kwa sababu natamani nikikuimbia nione mafunuo yako, nikuone wewe, nikuone wewe mimi, nikuone wewe. Bado tumaini lipo. Yeye ndiye baba yetu ambaye yeye ana huo uzima wa vitu vyetu tunavyovitumainia. Yeye ndiye ana nguvu. Nilipomaliza chuo, kabla sijamaliza, mkuu wa chuo akaniambia, wewe ni lecturer, wewe unapaswa kufundisha chuo, wewe ni mkufunzi wa chuo. Wanafunzi wenzangu wakasema anastahili, anastahili, wala si tu kwa sababu anatoka karibu na hili kanisa hapa, anastahili. Yaani huyo wewe hujamtaja kwa sababu umempenda tu. Mkuu wa chuo alikuwa ananiambia, wewe ndio mshauri wangu, nifuate, njoo nishauri nifanyeje? Kumbe Mungu wakati namtumainia aliweka neema ambayo ilikuwa ije kunipa faraja ya kuona kwamba hajaniacha. Watu wengine ndio wanaona. Wananiambia, mwanangu, usije ukamwacha Mungu. Haijalishi unapita kwenye nini, lakini usije ukamwacha Mungu. Akatuambia siku moja, mume wangu aliponioa hakuwa na mahali, na ule ujanja mnaomuona nao amezunguka hii nchi nzima, mpaka leo tunadai mahali, lakini Mungu kwa kuwa alikuwa naye, alikuwa ndio tumaini lake, tuliuona mkono wa Mungu kwenye maisha yetu. Haijalishi upo kwenye nini, uone mkono wa Mungu. Mimi nimejifunza kumwabudu Mungu, mimi nimejifunza kumwabudu Mungu kwa muda mrefu katika mapito. Ndio maana mimi tena kuna wakati nilikuwa nishie kumwambia Bwana, kumbe naziona heri nikaishi katika haya magumu, maana ndio nakutana na wewe. Yaani hapa naongea, adui anajua na anasikia. Alete mabaya, asifikiri ndio nitamwacha. Mimi najua atakachofanya nitamchanganya. Raha kidogo, mabaya kidogo. Kwa sababu anajua kokote atakakoniweka zaidi, najua nikipata raha zaidi, najua hii ni njia huenda wakati mwingine ya adui kunifanya nisahau. Mimi ndio maana hata nisipokaa kwenye ile kwamba wewe nikajifungie niombe, wakati wote tutapiga story, tutaongea nini, tunaweza tukaongea hata vitu gani. Ukiniona wewe ukijua tu mimi muda huo ndio unaongea wewe, wewe jua mimi huko ndani naabudu. Wewe jua huko ndani mimi naabudu. Wewe umeshiba siku, wewe umeshiba. Yeye ameshiba siku, ni mzee wa siku. Ndio tumaini letu. Paulo anasema wewe, mimi siogopi chochote. Paulo anawaambia mzee, nimepigwa mawe ndio, lakini turudi huko huko tukamhubiri yeye. Ni kwa nini? Ameona huko ndiko kuliko aliye mkuu wa uzima, wa uzima. Sina chakula, sina kiatu, lakini kiatu changu ni Yesu Kristo. Unasema Yesu Kristo anazaliwa kwa kiatu chako. Ndio, wana wa Israeli miaka 40 walivaa viatu ambavyo tangu walipokuwa mdogo kilikuwa kinakuwa. Nguo alizozivaa zile tangu walipokuwa wadogo zinakuwa pamoja na wao. Hawakupungukiwa. Walilishwa chakula cha Mungu. Anasema mimi ndimi chakula, mtu alanilaye mimi ana uzima wa milele. Usiale matatizo, usiue uchungu, mle Yesu Kristo. Anasema aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu, mimi hukaa ndani yake, yeye hukaa ndani yangu. Hivi unajua maana yake? Hakusema huu ni mwili wangu, alisema huu mwili wangu. Hakusema this is my body, Alisema this my body, yani hakusema huyu ni mchungaji wangu, alisema huyu mchungaji wangu. Yaani maana yake sio kwamba huu ni mwili wangu, huenda kwamba ikafananishwa sawa sawa na mwili. Yaani maana yake huu ni mwili wangu, ikiwa na maana kwamba huyu ni mimi. Sijui nielewa, yaani maana yake ukinila mimi ile meza ya Bwana, ukinishiriki mimi, sio tu kwamba umeshiriki kitu kifananacho na mimi, umenishiriki mimi, yani kimekuwa sehemu ya wewe. Ndio kikishakuwa sehemu ya wewe, ukamnywa Yesu, ukamuoga Yesu, ukamshiriki Yesu kwenye kila namna, hata zijapo nini. Hiyo nafikiri mimi mwanaume kawaida naweza nikalia. Yaani nafikiri naweza nikakuta wewe dada hapo nianze kulia. Hata tena kwa tena wewe bora wewe dada. Mwanaume kulia kwa mwanaume mwenzio, unajua sisi tunaoneana karibu wanaume kulia kwa wanaume wenzio. Yaani bora yaani hata kwako mtaona utasikia atakwambia pole, mwanaume mwenzio anaweza ndugu yangu sasa usilie bwana. Lakini Yesu Kristo aliyetumaini langu, ambaye natamani na wewe upate kuelewa, ambaye anatuambia bado tumaini lipo. Usitazame vingine vyovyote, mtazame yeye. Anasema tazama hii nyoka, na Yesu anasema mtazame mimi, niangalieni mimi. Na Mungu mwenyewe anasema huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni, muangalieni. Tangu Agano la Kale anasema huyo msikilizeni, maana tumaini yeye ana uzima. Musa anamwambia mimi sina budi kuondoka, lakini Mungu wa baba zenu atawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zenu. Msikieni yeye, msikilizeni yeye, mtumainini yeye. Tumaini bado lipo. Yesu yu hai, alikufa na akafufuka. He raised. Alifufuka na amefufuka. Kufufuka kwake yuko hai, maana yake, na kwenye uhai wake hakuna chochote kilichowahi kufa kikafufuka. Yeye hakufufuliwa, alifufuka. Ndio anasema alishinda mauti na kuzimu, alishinda mauti na kuzimu. Sisi tutafufuliwa kwa sababu yeye ndiye aliyeweza. Yeye alifufuka akashinda. Shinda mauti, shinda kaburi, shinda vita vyote. Nikwambia siku moja, ukiwa wewe ni mwizi, huwezi kumwambia mtu aache wizi, bali utampa nguvu ya kuzidi kuwa mwizi. Ila ukiacha wizi, utakuwa una uzima, utakuwa ule mkoa uzima, utamfanya aache wizi. Yesu alishinda vyote, ndio maana anataka tufuate ili tushinde huo uchungu. Umekataliwa, chumba amekuchumbia, amekwambia nitakuoa, amekukataa. Uchungu wa upambi, umekosa mtoto mwaka wa 6 wa 7, au mimba zinaingia na kutoka. Nasema usitazame, nitazame mimi. Usimtazame wewe nyoka anayewauma, nitazame mimi. Usimtazame, nitazame mimi. Ndio maana Yesu naye akawekwa juu kama ishara ya yule nyoka, yaani niangalieni mimi. Si hayo yote mnaona yanayopita, hayo matatizo mko nayo, niangalieni mimi. Si yanawauma mkiwa nayo chini katika level yenu, niangalieni mimi niliye juu. Nikiniangalia mimi, nayo yatanielekea mimi, yatatii. Maana kila goti litapigwa, kila goti litapigwa, sio mwanadamu. Kila jina, kila chochote kitainama mbele ya Kristo Yesu. Maana vyote hivyo vimetoka katika asili yake yeye, hata kama viasi vyote vitainama. Ndio maana ule moto haukuwaka ulipomwona Yesu Kristo ameingia, ukasema Bwana, na hawa ni wajoli wako, tunatii na tutawaua, wakae hapo. Wale simba walipomwona simba wakasema Bwana, umekuja Bwana wetu. Wakasema Yesu unastahili, mwache mtumishi wako, tutamlinda Daniel. Maana matatizo yatasema, yakitumwa na adui atasema hatuendi. Yule nani? Ni Bwana aliyetoka katika yule mkuu wa mabwana. Ndio anaitwa Bwana wa mabwana kwa sababu na sisi ametufanya kuwa mabwana. Kama yeye ni mfalme na sisi tunaitwa wafalme, si ndio? Maana yeye ni mfalme ametufanya sisi kuwa wafalme, mfalme huitwa Bwana. Unasema Your Majesty, Your Majesty, Your Majesty, Your Majesty. Mfalme anaitwa Your Majesty. Mtukufu, mtukufu, mtukufu.
Yeye amefanyika kuwa mtukufu wa watukufu ili tufanye sisi kuwa watukufu pia. Anatutukuza na sisi pia. Ndio maana tunaposema toka katika jina la Yesu, na Biblia inasema mtuache kidogo, kwa sababu anajua na umetukuzwa kidogo kama alivyo Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Unasema inawezekanaje mtukuzwe kama alivyo Yesu Kristo? Neno la Mungu linasema hivi, tutaondoka tufanane na Yesu Kristo hata tufikie kipawa cha utimilifu wake. Usiyatazame matatizo. Kwa nini tumtumaini Yesu Kristo? Ni kwa sababu hudumu yeye wa kuaminiwa. Yeye ndio hudumu wa kuaminiwa kuliko chochote. Maana hivi vingine si havina uzima. Hivyo vingine havina uzima. Ndio maana tunatakiwa, kwa nini tumtumaini yeye? Ni kwa sababu yeye hudumu wa kuaminiwa. Soma Timotheo wa kwanza sura ya pili, Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 11 na mpaka 13. Yeye hudumu wa kuaminiwa, utasoma kwa muda wako. Anasema jambo lingine, kwa nini tumwamini yeye, tumtumaini yeye? Yeye ndiye njia kweli, na yeye ndiye njia na kweli na uzima. Yohana 14:6. Yohana 14:6. Yohana 14:6 anasema, akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yeye ndio tunapaswa kumtumaini. Anasema hivi jambo lingine, yeye ndiye wa kusikilizwa. Kusoma Mathayo 3:17. Mungu anasema huyu ndiye mwanangu mpendezwa ninayependezwa naye, msikilizeni, msikieni yeye, msikieni yeye. Anasema hivi, kwa nini unajua Mungu alisema msikilizeni? Hii ilikuwa ni mara baada ya Israeli ilipokuwa imepoteza tumaini. Wafalme wote wameuawa, wameshawekwa mateka. Hapo wameshawekwa mateka na Wayahudi, wameshakuja kuwekwa mateka na Wayunani, wameshakuja kuwekwa mateka sasa kwenye zama za Warumi ndio wanaweka mateka. Mesopotamia imeshaweka mateka. Watu wengi wengi kila namna. Yesu Kristo, Yesu Kristo anakuja. Ndio watumaini manabii ambao ni Musa, Elia, watu wamefanya mambo makuu. Tumaini ni huyu. Yaani Musa mwenyewe anatokea naye pale kuthibitisha kwamba mimi sina kitu chochote, na wathibitishia hata yule niliyemuona kwenye ule moto burning bush, kwenye kile kichaka, ndiye huyu. Na nilimuona huyu. Elia alipokuwa anasema nina uwezo wa kudhibiti mvua miaka mitatu na nusu, nina uwezo wa kuua nyinyi na vitu vyenu na miungu yenu, ni kwa sababu alimuona Bwana katika namna ya ufunuo. Sisi tunamwona Bwana hadharani, mitume waliishi naye. Mungu anamsikiliza yeye, tunamsikiliza yeye. Jambo lililokuwa hata kama usiponielewa kwenye yote, tumaini letu ni Kristo, kwa sababu yeye ndiye mkuu wa uzima, kwake kuna uzima na vyovyote hivyo vinategemea uzima kutoka kwake. Hivi unajua hata mauti inategemea uzima kutoka kwa Yesu. Unasema inawezekanaje? Mauti inategemea uzima kutoka kwa Yesu, kwa sababu neno la Mungu linasema hivi, yeye atakapokitiisha vyote, atakapokitiisha vyote, atakapoviteka na kwenda kuvitupa kwenye jehanamu ya moto. Sio mtumishi? Ataenda atavitupa kwenye jehanamu ya moto. Fya! Hakutakuwa na chochote kitakachokuwa na uzima. Kuzimu iliyokuwa na mkuu wa kuzimu ambaye alienda kuchukua makao huko alipowekwa na kufanya kuwa mkuu wa kuzimu, atachukuliwa. Kusoma katika zile kwenye elimu ya theolojia kuna kitu kinaitwa eschatology, yaani mambo yajayo, elimu ya mambo yajayo. Kuna mahala unajifunza habari za hukumu ya milele, kufufuliwa wafu. Sasa kwenye hukumu ya milele neno la Mungu linasema hivi, ataanza atachukuliwa joka na nabii wa uongo na mpinga Kristo na malaika zake watatupwa, afu ndio watafuata na wengine watatupwa, alafu kifo kitakomeshwa. Kifo kitakomeshwa. Katika hiyo siku kuu tu watu watateswa, kifo chenyewe kitakuwepo. Nani anaweza kukiondosha hicho kifo? Yeye aliye mkuu wa uzima ndiye aliyekichukua hicho kifo, atakiweka pembeni kwanza, weka huko kwanza, kisha ishini, ili mpitie mateso na shuruba. Ndio pale wanasema wataita milima wengine iwaangukie, lakini haitawaangukia. Lakini Yesu Kristo aliye mkuu na tumaini la kweli ambao ndani yake kuna uzima, anatufanya leo tujifunze na kuelewa kwamba hatutokuwepo kwenye ile mauti ya pili, hatutokuwepo kwenye ile dhiki kuu, hatutaanguka kwenye ile laana iliyo kuu, bali tumeanguka, sio tutaanguka, tumeanguka kwenye mikono yake ambaye ndiye nani? Yesu Kristo. Anasema hivi, kwa nini tumwamini? Ni kwa sababu hakuna mwingine.
Hakuna mwingine. Ukisoma Marko 12, nenda kasome Marko 12, Marko 12, Marko 12 mstari wa 32 inasema hivi. Inasema yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu umesema vyema ya kwamba Mungu ni mmoja wala hakuna mwingine ila yeye. Hakuna mwingine ila yeye. Ndio maana anabaki kuwa tumaini la kweli. Jambo lingine, yeye ni msaada wa kweli. Yeye msaada wa kweli kutoka kwake. Kwa nini msaada wa kweli kutoka kwake? Yesu ni kweli. Yesu ndiye njia, alafu na ni kweli. Ina maana chochote kitakachotoka kwake ni kweli. Kwa hiyo atakayeleta msaada kwake ni msaada wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Faida za kumtumaini Yesu Kristo. Faida za kumtumaini Yesu Kristo ni uzima. Tunapata uzima milele. Ambao hiyo ukisoma katika Yohana 11, nisoma haraka haraka kwa sababu ya muda. Soma katika Yohana 11 sura ya 25 anasema hivi. Anasema Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa ameishi. Yaani maana yake wewe ukinitumaini mimi nje ya chochote, hata utakapokufa utaishi. Yaani maana yake ni kwamba huo ugonjwa unakusumbua mpaka leo, hata kama ukikuua bado utafanyaje? Utaishi, maana umenitumainia mimi. Maana kwangu kuna uzima. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema, anasema kuna mahali faida ya kumtumaini Kristo tunapata amani. Kuna mahali anasema kwenye Yohana 14:27 anasema amani yangu na wapa ni wapavyo ni tofauti na utoavyo ulimwengu. Kwa hiyo faida ya kwanza uzima. Ukimtumaini Yesu unakuwa na uzima. Faida ya pili unapata amani. Amani inakujaje? Ndio pale ambapo unapita hata kwenye matatizo, kwenye magumu, unakuwa na amani. Ujana unakuwa na amani. Wewe nikusema ni kweli sina, ni kweli inaonekana sina akili, lakini bado unakuwa na amani. Sijui tunaelewana? Jambo lingine, hatutopotea na kufa. Yaani tukiwa na Kristo, si ndio? Hatutopotea wala hatutokufa. Ukisoma katika Yohana 10 mstari wa 9, mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Kwa hiyo kumbe tukimtumaini Kristo Yesu, si ndio? Hatutokufa, tutaokolewa. Hatutopotea. Jambo lingine, ushindi. Tukimtumaini Yesu Kristo tunakuwa na ushindi. Kwa hiyo la kwanza uzima, la pili amani, la tatu hatutopotea, la nne ushindi. Ushindi hii ukisoma ile kwa Korinto wa kwanza mstari wa 10 na Wakorintho wa kwanza Korinto wa kwanza sura ya 15 na mstari wa 57 anasema, lakini Mungu ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo kumbe tunapata ushindi tukimtumaini Yesu Kristo. Jambo lingine ni uhuru. Neno la Mungu linasema hivi katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 3 na mstari wa 17. Anasema alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Kwa hiyo tunapomtumaini Kristo tunakuwa na uhuru. Tunakuwa na uhuru. Uhuru wa nini? Popote uwapo unajua kabisa kwamba siku moja ninaenda kwa Bwana kwa sababu nimekuwa huru tangu nilipo hapa. Nimeshinda yote. Unajua dhambi inakufanya kuwa mtumwa. Kwa hiyo ukishakombolewa unakuwa unazidi kuendelea kuchochea kuwa na Roho Mtakatifu, unaomba katika Roho, unakubali kuongozwa na Roho, unakuwa na uhuru. Kwa hiyo unakuwa umeanza kupata uhuru tangu hapa duniani mpaka mbinguni. Jambo lingine tunapata kuabudu. Tunapomtumaini Yesu Kristo tunapata kuabudu. Ukisoma katika Yohana 6 mstari wa 35 kwanza anasema hivi, Yesu akamwambia, mimi ndimi chakula cha uzima, yeye aliye kwangu ataona njaa, hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Kwenye kuabudu unapata malisho, unapata chakula. Unapomwabudu Mungu ndio chakula chetu. Kule tunapomwabudu Mungu ndio chakula chetu, ni chakula cha kiroho. Yaani mimi nikiwa namwabudu Bwana kwenye maisha yangu, mfumo wa maisha yangu nakula. Kwa ninapokula ninakuwa na nguvu katika roho na hata zinazonifanya niwe na uzima katika masuala ya mwili pia. Anasema hatakuwa na njaa, hataona njaa. Alafu mstari wa 51 anasema mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele, na chakula nitakachokitoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Yaani anasema mtu akinila mimi, anasema mimi ndimi chakula chenye uzima wa mbinguni. Mtu akila chakula hiki, yani mtu akila chakula hiki ni mtu akila kuhusu mimi. Yaani wewe ukawa mawazo yako Kristo, kutenda kwako Kristo, kuongea kwako Kristo, kuishi kwako Kristo, si ndio? Na kufa kwako unakufa katika faida ya Kristo. Yaani umeamua wewe kuwa maisha yako ni Kristo, ndio kula chakula. Yaani wasi kingine chochote. Unajua hata unapoingia mitandaoni pale unalisha ufahamu wako, unalisha chakula, mwili unakula pale. Ndio maana unakuwa vile ambavyo unaviona. Mwanadamu unakuwa vile unavyoviona na unavyovisikia.
Yaani huwezi kuongea, yaani wewe tukitazama tukakuona ni mtu wa matusi, tukakuona ni mtu wa ugomvi, tunajua wewe unakula vitu vyenye design ambayo inazaa hivyo. Sisi tunaelewana? Ukila chakula kibaya utaharisha, ukila chakula kizuri utaharisha. Kwa hiyo tunajua ameharisha kwa sababu amekula chakula ambacho kimesababisha hiki kitu kitokee. Unaelewana? Jambo lingine, faida ya kumtumaini Yesu Kristo, tunachungwa vema. Tunachungwa vema. Faida ya kumwamini Yesu Kristo, tunachungwa vema. Ukisoma Yohana 10 mstari wa 11 anasema, mimi ndimi mchungaji mwema, mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Tukimtumaini yeye tunachungwa vema. Jambo lingine, hatui giza. Hatui giza pa kupotea. Ukisoma Yohana 14 mstari wa 12 anasema hivi, amini amini nawaambia, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye atazifanya, nami ni kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Hatui giza, hatui giza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumtumaini Kristo kwa sababu bado tumaini lipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lake jina ni Yesu Kristo. Lake jina ni Yesu Kristo. Kumbuka sana, lake jina ni Yesu Kristo, huyo ambaye ni tumaini. Nikutakie wakati mwema, asante sana.